Ambaye katuchekesha kwa miaka mingi sana. Siku ya leo ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mkali Mr Bean. Bana, chuma kinatimiza miaka 70. Chuma kile kimekula miaka mingi sana eh. Toka 1955 alivyokuja duniani, yeye anakamua tu mpaka sasa hivi. Mna picha yake mwisho inaitwa John English, imetoka kama miaka miwili mitatu tu iliyopita hapa, bado anaendelea kukomaa, bado yupo mzee. Kwa hiyo moja kati ya quotation yake moja ambayo mimi naipenda, anakuambia kwamba ukiona maisha huyaelewi, we cheka tu mwanangu. Yaani ukihisi kabisa mimi mbona kama sielewi maisha magumu, we furahi. Yaani hakuna ukomo wa kufurahi, we cheka tu mwanangu. Unajua sometime hata ukinuna maisha yao imepasi, kwa hiyo jitahidi tu. Na huyu jamaa bana ni msomi kinoma noma. Huyu mtu ni mtaalam kabisa, yaani amesomea, ana masters electrical engineering. Yaani ni msomi kinoma noma, lakini imagine kipaji chake sasa sio ile mitikasi ya electrical ambayo imemtoa, kipaji chake tu kimemtoa. Kwa hiyo hata wazazi ambao unasikiliza au kijana ambao unasikiliza, tujifunze kunormalize kutumia vipaji vyetu kutuingizia maokoto. Jux pia ni mkali kabisa wa computer science, tena kozi yake amesomea nje ya nchi, lakini kupitia music ndio mitikasi yake inaenda. Kwa hiyo no matter what, uendelea tukupushi mwanangu, hata kama una elimu yako basi jichanganye, na kama una kipaji chako wejichanganye tu mwanangu, vitu vinaenda vikaa, vitu vikaenda. Wewe ujiulizi Mr Bean na ukomedi wake wote, lakini ni mkali kabisa hiyo mitikasi engineering. Kwa hiyo hata wewe pia mwanangu, kama una elimu yako make sure kwamba unaitumia vizuri zaidi, lakini pia kipaji chako ndo kitu muhimu. Hata sisi tuko hapa tunakutangazia, hii ni talent mwanangu, lakini talent ikichanganyika na elimu inakuwa ni unyama kinoma noma.